Niambie bwana.
Mambo yanaendaje?
Uko vizuri?
Vizuri.
Haya bana ni maeneo yangu.
Eh.
Nikiwa nataka kufanya shopping kubwa ya nyumbani. Na kujaga maduka haya ya GSM Home. Na uzuri zamani nilikuwa naenda kule Mikocheni. Sasa hivi alhamdulillah sisi ambao tunakaa Kigamboni huku tumewekewa duka letu hapa la GSM Home Mkuki. Unakuja Mkuki hapa?
Mkuki House.
Unafahamu Mkuki House?
Eh.
Wewe umekulia wapi?
Mimi nimekulia Mabibo.
Ndio unafahamu.
Okay, koko
Ngoja kwanza eh?
Sawa. Ni GSM Plaza ambao zamani ulikuwa Mkuki.
Ah, kwa nitamke. Ah, sawa.
Okay.
Kwanza upya. Interview na editing.
Msemaji la FIFA.
Umeanza sasa hivi. Tuanze huku. Magazi akaanza bwana Nambwile yuko wapi?
Ah,
Sawa.
sasa
Bana kama Zari vile tumekutana na wewe hapa leo.
Ah, sahihi kabisa. Fanya jambo zuri ndugu yangu, na haya ni maeneo yangu ya kuja kufanya shopping ndugu yangu. Hapa GSM Plaza ambayo zamani ilikuwa inaitwa Mkuki House. Unajua zamani ilikuwa natoka Kigamboni naenda Mikocheni GSM Home kule kufanya shopping ya ndani. Nataka kubadilisha makochi, nataka kubadilisha kitanda, naenda GSM Home kule Mikocheni. Lakini sasa hivi limeongezwa duka hili la GSM Home hapa GSM Plaza. Zamani sasa mtu iko wapi? Ni Mkuki House zamani, sasa hivi ndo GSM Plaza. Yaani ukiwa unatoka Keko, kikunja kulia kwa watu ambao wamekulia Keko hapa Magurumbasi, Keko sijui vipi hapo, kikunja tu kulia hapa, lilokuwa jengo zuri zaidi kuliko yote Keko ndio GSM Plaza. Ukitoka Kariakoo mataa ya Kamata hapo hayo, unakunja mkono wa kushoto, jengo la kwanza zuri ndio GSM Plaza, ndio ambako nimekuja kufanya shopping kidogo ya ndani, badilishe viti, sababu sina mpango wa kuoa tena. Kwa hiyo nataka vile vitu vya zamani vitoe vyote, niangalie nuksi nilikuwa mimi au yale makochi ya zamani. Kwa hiyo naweka vitu vipya. Naweka vitu vipya. Kwa hiyo sasa hivi kila kitu kaka, kila kitu.
mpaka kitanda.
Unajua wanawake nao wakija kwenye nyumba wanauliza hili shuka la nani?
Hichi ndio kile.
Hivi ushagundua wewe Isaya Dede, wanawake huwa wanakuwa na wivu sana na vitu vyao kuliko alivyovikuta.
Sahihi.
Inawezekana mwanamke akununulia t-shirt ya kawaida tu, wewe ukawa unayo nzuri zaidi, ila yeye akaipenda ile ya kawaida na akawa anakusisitiza unapendeza sana. Kwa hiyo kuepusha hayo, unaweka vitu vipya vyote. Kwa hiyo nimekuja hapa GSM Home leo, nimeshachukua sofa na vitanda. Weekend inshallah tena kuangalia vyombo vya hapa pia, maana vipo vyombo ndani hapa. Masufuria sijui nini jikoni kule nini, vyote viko hapa. Kwa hiyo ukitaka nyumba yako ipendeze kama ambavyo yangu inakwenda kupendeza, sehemu ni moja tu, GSM Home.
Watu huwa wanaogopa ogopa bei.
Bei ni sawa na bure, kwa sababu sasa hivi tena kipindi hiki ndio kipindi chenyewe hichi. Kuna ofa hapa ya Black Friday ndugu yangu, ni 80%, yani kuna punguzo la hadi 80%.
Eh?
80%. Pengine Kiswahili haelewi. 80% discount iko hapa kwenye hii Black Friday. Sasa ni vyema iko bango, umeona hiyo? Mpaka tarehe 30 Novemba, yani uwai kutoka leo ambako unaniona hapa nimekuja mimi kuwai, na wewe wai mpaka tarehe 30 kuna ofa hii ya Black Friday. Sasa mtu akasikia Black Friday akajua ni Ijumaa tu. Hiyo Friday tumeweka, lakini ni ofa kutoka leo mpaka tarehe, maana leo si Jumatano, kesho Alhamis inshallah. Ukija hapa unakutana na hii ofa 80%.
Kwa hiyo pengine inawezekana
Yaani kitu ambacho kilikuwa kinauzwa shilingi 100, ukipata discount ya 80% unanunua kwa shilingi 20. Sio, mnaelewa vizuri? Okay, 100 mbali. Kitu kile kinauzwa milioni 1, ukipata 80% discount unakinunua kwa 200,000.
kwa maana yake hapa sio kuja kuchukua tena, ni kuja kuzoa.
Nikuja kuzoa, ndio maana mimi nimetegea hapa, nimekuja nimechukua vitanda na makochi, weekend nafuata tena vitu vingine vya jikoni kule, sio masahani, sio mavijiko manini, na kuja kuzoa hapa. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwaambia pia na Watanzania, tuwaini hapa GSM Home. Na maduka sasa hivi yako mawili, Mikocheni na hapa GSM Plaza. Zamani Mkuki House. Tuwaini hapa tuje tuzoe vitu. Black Friday offer hii isije ikakupita ukaje baadaye hapa ukaanza kubunga bunga macho hapa. Why? 80% discount hapa. Upo wewe dada, malaika sijui. Jina lako liendae na vitu. Unakuwa malaika afu una request.
Majina naitwa Matendo Dilunga, ni store supervisor katika maduka yetu ya GSM Home.
Leo ni siku adhimu na ni siku nzuri kwetu kama GSM Home, maana tumekuja na punguzo kubwa linalofahamika kama Black Friday. Ni punguzo linaloenda zaidi ya 80% kwenye maduka yetu, hasa duka letu la Mikocheni, lakini pia kwa wakazi wa Mbagala, Gongo la Mboto, Kigamboni, tumewasogezea huduma hii karibu. Tumefungua duka jipya liko pale GSM Plaza ambapo mwanzoni ilikuwa inafahamika kama Mkuki House. So karibuni sana Watanzania, tuna bidhaa nzuri ambazo ziko kwenye punguzo kubwa la zaidi ya 80%. Tunajua Tanzania kuna wauzaji wengi sana wa furniture, lakini sio furniture zenye ubora. GSM Home tunafahamika kwa kuuza furniture nzuri na zenye ubora kwa ajili ya maofisi, kwa ajili ya majumbani. Karibuni GSM Home Mikocheni na GSM Plaza ambayo mwanzoni ilikuwa kama Mkuki House. Asante.
Bidhaa ambazo zipo kwenye Black Friday ni baadhi ama zote ambazo zinapatikana
Bidhaa ni zote, bidhaa zetu zote kwenye maduka yetu niliyoyataja Mikocheni pamoja na GSM Plaza, zote ziko kwenye punguzo la zaidi ya 80%. Ni wewe Mtanzania kukimbilia kwenye maduka yetu ujipatie bidhaa bora kama ambavyo nimezungumza mara ya kwanza.
na vinavyopatikana ni
Kwa upande wa furniture tuna masofa, tuna coffee table, tuna TV stand, tuna console, tuna dining table. Hiyo ni kwa ajili ya majumbani, lakini kwa ofisi tunazo executive table, tunazo conference table, tunazo workstation. Ni kila kitu kipo, yani ni wewe tu kufika na kujipatia kile ambacho unakihitaji.
vipi kwenye upande wa ushauri? Kuna mtu anaweza akaja, kuna vitu anajiuliza A au B, nawapatia wateja ushauri ili kupata kitu kilicho bora.
Bila shaka GSM ni kampuni kubwa, na utakapokuja hapa ukihitaji msaada wa aina yoyote kutoka kwetu, kwa maana labda una nyumba yako haijakamilika, ni nyumba iko tupu, unahitaji finishing, tunafanya. Tunashauri nini uweke wapi, nini ufanye nini ili nyumba yako ipendeze ama ofisi yako ikae vizuri. Kwa hiyo ni kuondoe hofu kabisa Mtanzania. Wewe fika na fedha yako, yaliyobaki GSM Home tutakusaidia, kila kitu kitakwenda kama ambavyo kimekusudiwa. Asante sana.